Nguvu ya shukurani inafanya nini kwenye maisha yetu? Nitaendelea Jumapili pale ambapo tuliishia, nimalizie aina ya moyo wa shukrani, lakini acha nikupe kwa nini shukrani tunamshukuru Mungu. I'm so happy, nina furaha sana kwa sababu ninakufundisha kitu ambacho nimekiishi na ninakufundisha kitu ambacho nimekiona, ambacho nimekiexperience kuhusu nguvu ya shukrani. Number one, shukrani itakufanya usimalize 2025 kinyonge na kuingia 2026 kinyonge. Lakini sasa hapo nimekuwekea tu hizo tarakimu. Ningeweza tu nikasema shukurani itakufanya usimalize au usihitimishe kinyonge na kuanza kinyonge. Sasa hapa tunaongelea mambo ya mwaka, lakini kuna vitu vingi tunapenda kuhitimisha na kuna vitu vingi tunapenda kuanza. Kile kinachofanya, anasema ni heri mwanzo mbaya kuliko mwisho mbaya, you know? Lakini pia huwa mwisho unatengenezwa from beginning, unatengenezwa kuanzia mwanzo, ndio huwa mwisho unatengenezewa. So tuna kazi sasa ya nikawaambia juzi, wakati wanariadha wanakimbia, akafika ndio anamaliza mbio, huwa ni wapi anaongeza spidi? Ni wakati anamalizia. Na huwa tunafundishwa. Mimi naweza sema muda utapotea. Ningewaeleza ujanja ambao niliwahi kufanya wakati nasoma O level. Wakati nasoma O level, mimi nilikuwa mwanariadha kabisa kabisa kabisa. Naruka juu, naruka chini na nakimbia. Siku moja tukaenda kwenye bonanza wakati kwa chuo cha walimu, nikaenda kwenye bonanza. Sasa nikakimbia na jamaa ambaye ni wa mtaani, ni mvuta bangi nini, ana nguvu kweli. Nikasikia kitu kinaniambia ndio tunamalizia pale, kunamalizia nikaishiwa nguvu. Nikasikia kitu kinaniambia msogelee, itaonekana kwa vile mvuta bangi amekupiga mtama. Kwa sababu niliona ninakosa mbio na nitakosa hichi kikombe. Kwa hiyo na mimi nikamsogelea, nilipomsogelea kweli sio hasira ikamshika, akanipiga mtama. Kwa hiyo nikaanguka ikafutwa. Kwa hiyo tukaenda kuanza upya. Sasa ule ni ujanja niliutumia. Sasa kwenye kuhitimisha mwaka, kwenye kuhitimisha mambo, ujanja unaoweza kutumia mazee ni kuwa busy na mambo ya kiroho. Ni kuwa busy na mambo ya kiroho. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kumaliza vitu. Hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuhitimisha mwaka kwa ubora. Mwaka kwa ubora hauhitimishi ukilia. Mwaka kwa ubora haimaanishi ulianzaje, haimaanishi ulipitiaje. Tunaangalia unamaliziaje. Mazee, mwisho huwa ndio mtamu na mwisho ndio huwa mzuri. Na I tell you the truth, tutamaliza kibabe. So tunaangalia, tunaposema kinyonge tunamaanisha nini? Tunamaanisha ni huzuni, tunamaanisha ni utumwa, tunamaanisha ni kuonewa, tunamaanisha ni kimagonjwa, tunamaanisha ni kudhulumiwa, tunamaanisha ni kimauti, tunamaanisha ni kupoteza. Hiyo ni kinyonge. Bado huko hapo unaingia 2026, lakini kuna vitu havijakaa sawa. Hivi ndio vinafanya umalize kinyonge. Ili usimalize kinyonge, lazima tunyamazishe hizi hali, lazima tunyamazishe hivi vitu.